Bana, karibu. Najua wewe ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa unataka kuzifahamu taarifa mbalimbali na upo tayari kuweza kuzifahamu. Sasa nakujuza moja kwa moja na ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na Charles Edward Manyama ambaye ameshajiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndizo taarifa ambazo mimi nazo kutoka ndani kabisa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba haina masihara kabisa na maandalizi ya msimu ujao mara baada pia ya kufika hatua robo finali ligi mabingwa Afrika, huku pia wakibakisha hatua chache kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara VPL. Simba sasa imehamishia hasira zake kubwa katika usajili mpya, ambako taarifa za kuaminika ambazo pia tumezipokea na nimezipata ni Simba imemdaka juu kwa juu BEKI Charles Edward Manyama ambaye tayari pia alishafanya mazungumzo na Young Africans akisubiri pia kusaini mkataba. Manyama ambaye ametamba na Namungo Football Club kabla ya kutua Ruvu Shooting katika dirisha dogo la usajili amesaini mkataba wa miaka miwili kwa kuwatumikia mabingwa hao mara 20 wa VPL. BEKI huyo pia aliwahi kucheza Young Africans kwa mwaka mmoja msimu wa 2014 na 15. Amekuwa katika kiwango bora tangu msimu uliopita na kupata nafasi katika kikosi cha Taifa Stars. Inadaiwa baadhi ya mabosi wa Young Africans wapo jirani kabisa na kambi ya Taifa Stars wakihaha kumaliza na BEKI huyo, lakini kumbe Simba walishamuwahi na kumsainisha mkataba mapema. Yanga walikwenda mapema hotelini wakiwa na mkataba wa sehemu ya fedha, lakini mchezaji huyo akawazuga kwa vile muda mfupi uliopita Simba walishtukia dili na kumalizana naye juu kwa juu. Halafu huwezi kuamini, Manyama kabla hajamalizana na Simba alichukua ushauri na anamtaja star wa zamani wa Yanga, akawaambia achana na hizo Yanga na Azam, nenda Simba kuna maisha. Kiongozi mmoja makini wa Simba alidokeza moja kwa moja. Mbali na Young Africans, Manyama pia alikuwa akiwaniwa na Azam Football Club na Lambalamba kutoka Chamazi, ambako ilikuwa tayari kumpa mkataba mnono, lakini amewapiga chini dili hilo na akaachana pia na mkataba wao kwenye WhatsApp walikuwa wametumiwa. Kusaini kwa Manyama kuna maanisha vita ya nafasi za ya sasa inakwenda kuibuka katika BEKI wa kushoto Simba ambayo inashikwa kwa muda mrefu na nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Manyama alikuwa chaguo la kwanza katika kikosi cha kwanza cha Taifa Stars kilichokwenda CHAN ambako Zimbwe Junior aliachwa. Hata hivyo pia bado hatima ya BEKI mwingine Gadiel Michael Mbaga Kamagi haijafahamika kama ataachwa au kuongezewa mkataba klabuni hapo, lakini ni uhakika sasa Simba imeshakwisha kumalizana na BEKI huyo mtaalamu wa mashuti ya mbali, namzungumzia Edward Charles Manyama. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa unaifahamu na kuweza kuipokea popote pale ulipo. Kubwa zaidi ukifahamu ni kwa kiasi gani na nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwa katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ili kuweza kukujuza, lakini pia kuwa sehemu ya wale ambao wanazifahamu mara moja tu pale ambako zinajiri na kuchukua nafasi moja kwa moja. Taarifa hii wewe umeipokeaje? Kwa maana ya taarifa ya Edward Charles Manyama ambako Young Africans wameporwa star huyo hotelini ambako asaini Simba wabaki na mkataba Azam ya moja kwa moja. Hii ndio taarifa rasmi sasa moja kwa moja naandikia maoni yako hapa kwamba Edward Charles Manyama miongoni mwa BEKI wa kushoto hatari ambao wameitwa Taifa Stars kwa mara kadhaa yupo ndani ya viunga vya Msimbazi wakiwanyang'anya Young Africans tonge.